Fatuma Kibadule, najiuliza haya mapenzi kitu gani rafiki yangu? Unajua wakati mwingine nakaa najiuliza na shauri yangu ya kichwa, halmashauri yangu naiuliza, mapenzi yanaumiza. Wacha nikuambie, yuko mdada leo alitaka kujiua eti kisa kaachwa na mpenzi. Nikamuuliza, unajua sisi sote tumepitia kitu gani? Nikaona basi siwe shida, tukae mimi na wewe Fatuma Kibadule, tujiulize haya mapenzi kitu gani? Yawezekana wewe Fatuma Kibadule ukawa na kitu ambacho kitamsaidia dada yule akapata kutibika. Fatuma Kibadule, kuna wakati mimi Melissa nimempenda kijana, nikasema sasa nimepata kijana, nimepata wangu wa ubani, wangu wa moyo, Nikasema huyu ndo mpenzi, nyongo mkali aini, nikiambiwa chochote mwenzako sisikii, nimeshapenda. Yaani niko ndani ya moyo.
Ehe, bibi, hebu nieleze, uko ndani ya moyo ulikaa, ulijishikilia, uko ndani ya moyo kulikwendaje? Ndugu yangu, ndani ya moyo huo wakati mwingine kunaweza kukageuka pakawa shaka la bagala. Hata mimi Fatuma Kibadule mwenzako nimeanguka kwenye penzi. Zenzi hizo nilikuwa nimependa, tena nimependa kweli kweli. Nikiambiwa hivi sisiki, nikipelekwa hivi sisiki. Bwana yule nakwambia nilimpenda Fatuma Kibadule. Uniambie nini kuhusiana na bwana yule? Unafikiri ningekusikiliza? Sina lolote la kukusikiliza, lakini penzi lile ndugu yangu lilikuwa kama pilipili inayowaka moto. Yaani pilipili ile ukiikaanga namna ambavyo inaleta kikohozi. Yaani ulishashika pilipili rafiki yangu Melissa, ukashika nayo kwa bibi, kunavowaka moto ndivyo penzi lilivyowaka moto, ongeza na kiberiti juu. Ni hatari rafiki yangu. Hebu endelea. Ehe.
Kijana si nikaona nimefika, Nikataka nijishikilie vizuri, nikasema jamani, nimempata wangu wa ubani. Watu wanasema hakuna mapenzi ya kweli, lakini mimi nimempata wangu wa kweli, Watu wanasema hakuna mwanaume ambaye anakupenda kweli, lakini mimi Melissa nimempata, Watu wanasema huwezi kupendwa mpaka mwisho, lakini mimi nimependwa kiwango cha mwisho. Nikakabidhiwa dunia ndugu yangu, nikauziwa dunia Melissa, nikakabidhiwa dunia hii hapa mama, nakupa dunia, Mwenzangu mimi ndo nimeshakaa tena kwenye dunia. Fatuma Kibadule rafiki yangu, mimi mwenzako Melissa najiona kama nimefika, Kila mtu anayeniambia kitu najiona huyu anataka nini? Amtaka yule bwana ama anataka kitu gani? Melissa nikajishikilia sawa sawa mtoto, vile ambavyo napenda kujishikilia, usinione mweupe mwenzako.
Ai, sasa ikaweje rafiki yangu tena? Mbona uliamua kujiachia? Kwa sababu ninavyokujua Melissa, sasa hivi uko kama kidogo ha? Nipo single na enjoy, mwenzenu niko single na enjoy. Nilikuona katika hilo jambo ndugu yangu, nikakuona namna unavyoimba kijimbo unashangilia, nikajiuliza kimekupata nini, kwa sababu hata mimi rafiki yako Kibadule nilikuona na yule bwana na ukaniambia kesho kutwa inakuja kuwa ndoa. Mwenzangu, nini kilikupata? Usinikumbushe ya kwangu kwa sababu machungu sitaki kuyakumbuka. Fatuma Kibadule, nimepitia ngenga ngenga, yani nimepitia tabu za dunia yote nimekutana nazo. Melissa, unanijua vizuri rafiki yako namna ambavyo nimeupiga mwingi, rafiki yako namna ambavyo nimekakamaa, rafiki yako namna ambavyo nilijishikilia. Nadhani hukujishikilia kama mimi. Hebu tumalizia stori yako nikupatie.
Kijana si akaanza kubadilika rafiki yangu. Nikajiuliza huyu kijana kijana gani? Mbona mwanzoni alikuwa kiaina nyingine, sasa hivi amekuja na staili mpya. Nikajua labda kuna mtu anamdanganya ndugu yangu. Kijana alibadilika na kwambia, nikapigwa vibao. Nikajiuliza penzi lile ambalo nilikuwa napendwa, penzi lile ambalo nilikabidhiwa dunia, penzi lile kila kitu nilikuwa nacho, penzi hili ndo limekuwa hivi. Nini ambacho kimenipata na nini ambacho kimempata bwana ule? Nikajua labda nimelogwa. Sikujua kama mapenzi yana tabia ya kubadilika. Rafiki yangu, nikaanza kutafuta mchawi, tembea kwa waganga, tembea makanisani, tembea kila, yaani nikawa kama nimechanganyikiwa. Kijana alinichanganya kwa kweli. Fatuma Kibadule, usinione na weupe huu ukajua weupe wangu. Weupe huu ulikuwa wa shida na mpaka leo hii umening'ang'ania.
Mbona hayo mambo yote hujawahi kuniambia jamani? Manake mimi wakati napitia mitihani, Napitia magumu mpaka naambiwa nimeonewa huruma. Utasema sijui nimekuwa mama huruma, sijui kitu gani tena. Utasema sijui nilikuwa natoa msaada ama kitu gani. Bwana wangu yule, yani sitaka nisahau. Mapenzi sielewi ni kitu gani. Kuna wakati mwingine unaweza ukakata tamaa, ukajua kwamba yule aliyekufanyia yale yote hautokuja kupata mtu mwema. Lakini huwezi amini Melissa, huwa linakuja kutokea. Kuna wakati ni lazima upitie mitihani ambayo unapitia sasa hivi ili uweze kufika katika pumziko lako. Huwezi kuiona nuru kabla hujapitia giza. Melissa, niulize Fatuma Kibadule mwenzako. Ilifikia kipindi mwenzangu kidogo nijimalize, kidogo nimeze wembe, lakini roho iliyoko ndani mwangu iliniambia, Fatuma Kibadule, huu sio mwisho. Mbona wewe ni mzuri? Mbona unajiweza? Mbona unapambana? Mbona utafika? Kama kazi ninayo, kwani ubahamedi sio kazi? Ni kazi, kwa sababu mimi niliyeishia darasa la 7 sichagui kazi. Naweza nikapambana na kitu chochote ili mradi tu nipate pesa, niendeleze mambo yangu na nifanye kazi kwa malengo. Basi kijana bwana, mie kijana wangu aligeuka chachu akaanza kulala nje. Nikiandika meseji Melissa sijibiwi. Siku ya tatu tiki zina tiki tu. Nikimfuata Facebook ndugu yangu namuona online hajibu. Nikienda Instagram namuona online hajibu. Nikasema Fatuma Kibadule, jamani, nitakufa na kihoro, mbona najimaliza? Nilikonda nikabaki ukucha. Watu wanaonijua watakusimulia, miongoni ukiwa wewe Melissa. Nililia usiku na mchana nikitamani nipate pumziko, nikitamani nipate mtu wa kuweza kuyatambua na kuyajua matatizo yangu. Nilichanganyikiwa, nikajiuliza, mbona Kibadule mimi ni mzuri, nina weusi wangu tu ambao unavutia. Nini kilichomtoa kijana mpaka kayafanya yote haya?
Watu wanaweza kukuona muhuni kwa kuachana na kijana, wasijue ya ndani ndani mambo unayopitia. Wakati mwingine unafurahi ukiwa nje kuonyesha sura ya tabasamu, kuyaficha ya ndani. Unatabasamu kwa furaha, ukiingia huko ndani moto unawaka, kilio cha kwako mwenyewe, hakuna wa kukusaidia. Unapoachana na kijana, wengi wanakuonyeshea vidole na kuanza kusemezana, huyu ameshindikana. Hawajui kiasi gani ambacho unapitia humo ndani. Melissa anasema penzi ni upendo, linahitaji uvumilivu, linahitaji kusamehe, linahitaji kuzungumza, linahitaji kuheshimiana, linahitaji kugharamika, la sivyo hauwezi kutoboa. Nisamehe kama nakosea, lakini lazima niyaseme haya. Binti wewe, haupaswi kujiua eti kwa sababu umechoka. Pako mahali kichaka chako, sema tu hujakigundua. Hapo ulipo yawezekana sio sehemu yako. Ukisubiri wakati wako, mambo yatakwenda shwari. Ukikaa unakimbizana, utakutana na yai bovu. Kuna wakati mwingine unaweza ukaenda mpaka makanisani, ukazunguka kwa waganga, ukajiona kama umelogwa, labda mwanampotevu, ndo maana unapata mikosi katika ndoa yako ukiwa. Kumbe sivyo ilivyo. Mitihani lazima upitie ili ikukuze kiakili. Ama Kibadule, wewe unasemaje rafiki yangu?
Mi mwenyewe nashangaa kwa nini watake kujiua, eh? Ugali mtamu na hewa pia ni safi. Kila mtu atakufa kwa wakati wake, Muumba akikuhitaji. Lakini umepewa nafasi ya kuja duniani, haijalishi unakutana na magumu yapi, sio kwenye mapenzi, sio kwenye maisha, sio kwenye kitu chochote. Pambana. Umepewa macho, umepewa mikono, umepewa miguu, umepewa kila kitu. Umeumbwa kwa mfano na surae. Sasa kwa nini usipambane? Wewe ni mrembo, unaweza kupambana. Mwanamke amka, nguvu yako ionekane. Wewe ni jasiri, ukijitoa kwa hali na mali kwa ajili yako. Anza kwa kujipenda.
Utaona thamani yako.
Melissa nafunga hivi, mapenzi yanamaanisha mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Huwezi kuvumilia yai bovu linalonuka, kwa sababu ipo siku litakunukia mwenyewe na watu watakukimbia. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo tu, mjadala na ufunga Kibadule na shukuru.
Mengi tumeyaongea jamani. Mimi kwangu najionea mapenzi ni upendo uliotoka ndani ya moyo. Ukiona anakupiga huyo hajakupenda, ukiona anakutukana huyo hajakupenda. Angekuwa anakupenda na kuhakikishia Melissa, angejua namna gani ya kukaa na kuzungumza nawe ili muyaweke mambo yenu sawa. Kwa nini ujifie katika mikono ya mtu wakati yupo mtu anayekusubiri wewe? Mie Kibadule ndugu yangu, sasa hivi nimepata chaka langu, nipo linanisitiri, halinipigii kelele, kupigwa pigwa sipigwi, ndugu yangu, makelele sipigiwi, maisha raha mustarehe. Ukipata chaka lako, subiri wakati wako, wacha kwenda pupa.